Hello mabibi na mabwana, karibuni katika somo letu la saba linaloitwa Ability. Hili somo ni somo la muhimu sana katika maisha ya Kiingereza, maana ni somo ambalo linafanya kazi katika mazingira mbalimbali. Ni somo ambalo linafanya kazi katika mazingira ya hospitality au hospitality, ambayo ni masuala ya kukarimu, kwa mfano katika masuala ya requesting, maombi mbalimbali, ruhusa na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo hili somo ni somo la muhimu sana katika maisha ya mtu ambaye anajifunza Kiingereza, kwa sababu linamsaidia katika kufanya vitu mbalimbali katika maisha yake ya Kiingereza. Na kuna terms mbalimbali ambazo zipo zinatumika katika somo hili la ability, na terms hizi zinategemea sasa na wewe unaongea kitu gani. Ni kama unaomba ruhusa, kama unafanya requesting ya kitu fulani, kama unatoa huduma mahali, inategemea. Na terms hizi ni kama zifuatavyo. Terms ya kwanza inaitwa can. Follow me, nifuate. Can. Na terms ya pili inaitwa able. Naomba nifuate. Able. Na terms ya tatu inaitwa capable. Nifuate. Capable. Sasa ni vipi hizi zinatumika? Hii can pamoja na mwenzake able unaweza kuwatumia katika vitu vya kawaida, na maana yake ni naweza. Kama ni swali basi unaweza, kama ni taarifa basi unaongea kwamba naweza, naweza kitu fulani, ambapo pia unaweza ukatumia ability yenyewe ukasema I have an ability or I have an ability, nina uwezo. Sasa hii ni uwezo, inakuwa ni jina, ni noun. Lakini ukija katika viambishi vyake ndio hii can, able na capable. Sasa can na mwenzake able au wanatumika katika vitu vya kawaida. Unaposema tu labda naweza kuruka, naweza kupika ugali, naweza kukimbia, naweza kufanya hivi, vitu vya kawaida tu unaitumia hiyo can na mwenzake able. Kwa mfano, I can cook ugali. I can run 100 kilometers. I'm able to help you. I'm able to cook. I'm able to run. Umeona? Na kumbuka vile vile unapokuwa unaongea lazima uwe na kujua hisi neno lako limeumbwaje. Kwa hiyo kama nyuma kunakuwa na consonant, mbele kunakuwa na vowel, unaunganisha vinavaana. Kwa mfano I'm unable to cook itakuwa I'm unable to cook. Maana hapo siwezi kupika. Naweza kupika ni I'm able to cook, inakuwa I'm able to cook. I'm able to cook. Nifuate. I'm able to cook. So I'm able to cook. Ile able usiache peke yake. Kwa inakuwa I'm able to cook. Umeona? Twende katika can vile vile, I can cook. Sababu can pale imeishia na n na inafuata c, zote ni consonant, basi can hutoiacha sana. Inakuwa I can cook. I can cook. Unaona? Na negative zake, can negative yake ni can't, na negative ya able ni unable. Kwa hiyo ukitaka kusema siwezi, kwa mfano I can't help you, I'm busy, siwezi kukusaidia na shughuli nyingi. I'm unable to help you, I'm busy. I'm unable. Na iwe I'm unable to help, usiziachanishe achanishe. I'm unable to help you. No, I'm unable. I'm unable to help you. Kwa sababu am imeishia na m, unable inaanza na u, inakuwa ama. Na kule nako kuna u, ile n ina mbele kuna able inaanza na a, kwa unaziunganisha. I'm unable to help you. Kwa hiyo ndio negative ya able na hiyo ndio negative ya can. Twende capable. Capable unaitumia katika extraordinary ability. Extraordinary ability. Maanake nini? Maanake ni hivi, unapoongelea masuala fulani ya uwezo mkubwa, kuweza kitu fulani kikubwa. Umeona, kuweza kitu fulani kikubwa, unatumia capable, na kinyume chake capable ni incapable. Incapable, hapo huwezi.
I'm capable, naweza. I'm incapable, siwezi. Kwa mfano, I'm capable of lifting a car. I'm capable of lifting a car. I'm capable of lending you 100 million. Kwa hiyo usiongelee capable kwa vitu vidogo vidogo, unaongelea capable kwa kitu kikubwa. I'm capable of eating 20 kilos of rice. I'm capable of eating 20 kilos of rice. Nina uwezo wa kula kilo 20 za wali. Kwa hiyo unavyoongelea vitu vikubwa unatumia capable. Huwezi hivyo vitu vikubwa pia unatumia incapable. I'm incapable of running 100 kilometers. Siwezi kukimbia kilomita 100. I'm incapable of running 100 kilometers. Siwezi kukimbia kilomita 100. Kwa hiyo vile vile hapo umekanusha, na hili jambo ni kubwa kwa kweli, pengine ni kubwa sana, ndio maana unakuwa umelisimulia kwamba huwezi. Na hizi zote can na mwenzake able na capable unaweza pia kuzitumia kuulizia maswali, na anaweza kuwa positive questions or negative questions. Tuanze na swali la can. Kwa mfano positive, can you help me? Na so can you help me? Ongea vizuri, weka alama ya kuuliza katika sauti yako, sababu hili ni swali. Kwa mfano, can you help me? Unaweza kunisaidia? Or can I help you? Naweza kukusaidia? Haya, twende kwa able. Itakuwa vile vile. Unataka kuomba msaada utatumia kwa mfano, are you able to help me? Nifuate. Are you able to help me? Hii ni are you able to help me? Unaweza kunisaidia? Oh, am I able to help you? Am I able to help you? Naweza kukusaidia? Am I able to help you? Pia inaweza kuwa negative questions. Kwa mfano, can't you help me? Can't you help me? Huwezi kunisaidia? Na kwa able itakuwa are you unable to help me? Huwezi kunisaidia? Can't I help you? Siwezi kukusaidia. Can't I help you? Siwezi kukusaidia. Am I unable to help you? Siwezi kukusaidia. Can't I help you? Am I unable to help you? Kwa slow motion. Hayo yalikuwa maswali ya positive na negative. Sasa ukiulizwa swali la positive, yes inakuwa yes na no inakuwa no. Maana ukisema yes umekubali, ukisema no umekataa. Ukiulizwa negative questions, ukisema yes umekataa, ukisema no umekubali. Hiyo ilikuwa ni able na can. Hata capable unaweza kumuuliza mtu, are you capable of lending me 20 million? Una uwezo wa kunihazima milioni 20? Are you capable of lending me 20 million? Na ikiwa negative inaenda vile vile, are you incapable of giving me your car? Hauwezi kunipatia gari lako? Are you incapable of giving me your car? Huwezi kunipatia gari lako. Are you incapable of giving me your car? Hiyo ilikuwa ni maswali, ilikuwa na negative na positive. Hata hii katika capability pia unaweza ukatumia kwa negative. Kwa mfano, are you incapable? Are you capable? Are you incapable? Maana kinyume chake, negative yake. Are you capable ni positive yake. Twende katika past. Past ya hii can, able na capable ni kama zifuatavyo. Kwa sababu hapa nilikuwa naongelea naweza, siwezi, naweza, siwezi, unaweza, huwezi. Wakati uliopita niliweza, sikuweza. Can past yake ni could. Kwa mfano, I could work The whole day. I could work the whole day. Niliweza kutembea siku mzima. I could work the whole day. Niliweza kutembea siku mzima. Sio leo tena. Na swali lake litakuwa, could you work the whole day? Uliweza kutembea siku mzima? Hilo ni swali la positive. Na negative litakuwa, couldn't you work the whole day? Maanake negative ya could ni couldn't. Couldn't. Follow me, couldn't. Kwa inakuwa couldn't you work the whole day? Na wazungu mara nyingi hizi couldn't wanazitoleaga puani. Inakuwa couldn't you work the, I mean work the whole day? Couldn't you work the whole day? I couldn't you work the whole day? No. Hiyo ilikuwa ni past ya can. Able ana past mbili. Kuna was able. Was able ni kwa nafsi ya kwanza umoja pamoja na nafsi ya tatu umoja. Ukitumia I inakuwa was able, ukitumia he inakuwa was able, ukitumia she was able, it was able, Ali was able. Na kuna were able. Were able ni kwa nafsi ya pili pamoja na nafsi ya kwanza na nafsi ya tatu wingi. Kwa mfano you utatumia were able, we utatumia were able, maana we ni wingi wa nafsi ya kwanza I, na they ni wingi wa nafsi ya tatu utatumia were able. For example, I was able to listen to him very carefully. I was able to listen to him very carefully. Nilikuwa na uwezo wa kumsikiliza kwa makini sana. Au they were able to travel today. I mean, sasa kama nikisema today maana yake hilo jambo limefanyika huu muda ninaongelea, sio sasa, labda asubuhi kwa mfano. Kwa hiyo nitasema they were able to travel today. Waliweza kusafiri leo. They were able to travel today. Negative nazo zipo au unable kama kawaida, kwa hiyo inakuwa I was unable to cook. I was unable to go. Sikuweza kwenda. Hiyo kwa nafsi ya kwanza kwa was able. Kwa nafsi ya tatu itakuwa kwa mfano wingi wake, they were unable to sing, hawakuweza kuimba. You were unable to calm down, hukuweza kutulia. You were unable to calm down, hukuweza kutulia. Kwa pia ukitumia negative or positive unaongea. Na maswali pia yapo vile vile, kuna swali la positive, kuna maswali la negative. Were you able? Were you unable? Were you able? Uliweza. Were you unable? Hukuweza. Was she able? Aliweza. Was he able? Aliweza. Was he unable? Hakuweza. Na kadhalika. Kwa hiyo hata capable pia inafanana na able, kwa sababu capable pia past zake ni were capable na was capable. Was capable kwa nafsi ya kwanza kama kawaida na nafsi ya tatu umoja, na were capable ni nafsi ya pili na nafsi ya kwanza na ya tatu wingi. Sentensi vile vile zinakwenda negative na positive, negative na positive na maswali. Na future ya can ni will be able, au unachukua can yenyewe jumlisha tendo jumlisha muda. Kwa mfano, I can travel tomorrow. Sema I can travel tomorrow or I'll be able to travel tomorrow ni maana moja. Kwa sababu I'll be able to travel tomorrow, nitaweza kusafiri kesho. Hiyo ni future yake. Kama sitasafiri nitasema I'll be unable to travel tomorrow, sitaweza kusafiri kesho. Nitaweka unable, nitakanusha kama kule mwanzo nilivyoanza kuongea. Lakini pia can nikimweka na verb, nikimweka na muda inakuwa pia future. Kwa mfano, I can help you later, nitakusaidia baadaye, maanake naongelea mbeleni, si sahihi.
I can help you later. Nitakusaidia baadaye. I can come tomorrow. Nitakuja kesho. They'll visit you after this weekend. Labda hiyo weekend ndio inaingia, naongelea mbeleni. They'll visit you this weekend. Watakutembelea weekend hii. Kwa hiyo future can ni will be able, future able ni will be able, future capable ni will be capable. Kwa tofauti yao tu kuna able na huku kuna capable, lakini future zao ni moja, will be able, will be capable. Negative zao ni vile vile, will be incapable, will be unable. Kwa mfano katika sentence nimekupa hiyo ya can, tuje katika capable. Kwa mfano naweza kusema I'll be capable to build a tower. Nitakuwa na uwezo wa kujenga ghorofa. Na kama sitaweza nitasema I'll be incapable of building a tower. Sitoweza kujenga ghorofa. Nifuate, I'll be capable to build a tower. I will be capable to build a tower. Au unaweza kutumia I'll be capable of building a tower. Na ukanusha unasema I'll be incapable to build a tower or I'll be incapable of building a tower. Sitoweza kujenga ghorofa. Na maswali ni yale, will you be capable? Utaweza. Will you be able? Utaweza. Hiyo ni positive questions. Negative one gonna be will you be incapable? Or you will be unable? Pia hutoweza, hutoweza. Na majibu kama nimekuambia, if somebody is asking you positive questions, mtu akikuuliza swali chanya, jibu lake la ndio ni yes na jibu la hapana ni no. Mtu akikuuliza negative questions, swali hasi, yes yako ni kukataa na no yako ni kukubali. Asanteni kwa kunisikiliza na msisahau kama kawaida kusubscribe katika YouTube channel hii ya Official Teacher, alafu ubinya alama ya kengele ili kila nikiposti somo, nikituma somo uletewe taarifa. Pia usisahau kunifuata katika mitandao yangu ya social media, for example Instagram najulikana kama teacher_Allen, teacher_Allen, na Twitter ni Teacher Allen, Facebook ni Teacher Allen. Na namba yangu ya simu ni 0712 42 15 83. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza, na tegemeeni somo linalofuata, somo la 8. Mungu awabariki.